الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. عن المغيرة رضي الله عنه قال: قال سعد بن عبادة: والله إذا رأيت رجلا مع امرأتي لأضربنه بالسيف غير مصفح. فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أتعجبون من غيرة سعد؟ والله لأنا أغير منه والله أغير مني. متفق عليه. المغيرة رضي الله عنه ataja kuwa Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu siku moja kabla ya kushuka aya ya li'an aliwaambia wenzake, nikimuona mwanamume na mke wangu, wallahi nitamkata kichwa kwa upanga, si kwa ubavu wa upanga, bali nitamkata kwa ncha ya upanga, nihakikishe kichwa chake nimekitoa katika mwili wake. Haulai rijal ya ibadallah, wanaume waliokuwa na ghera ya kisawasawa wazungumza maneno hayo. Habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliunga mkono hilo la kuwa na ghera, akasema: atajabuna min ghairati Saad, mastaajabu na wivu waliokuwa nao Saad na ghaira. Wallahi la ana aghyaru minhu, wallahi mimi nina ghera kuliko Saad. Kumaanisha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo jambo amelikiri kwa huyu sahaba, bali akasema na mimi nina ghera zaidi kuliko yeye. Wallahu aghyaru minni walidhalika harrama alfawahish, na Allah subhanahu wa ta'ala ana ghera zaidi kuliko mimi, na kwa sababu hiyo akaharamisha uchafu wa zina. Ibadallah, sifa ya kuwa na ghera ni sifa ya mwanamume wa kisawasawa, jambo ambalo leo baadhi ya watu waliona ni upungufu kwa mwanamume, waliyadhu billah. Imefikia hali ukiangalia katika mujtama namna wanawake walivyoachwa utashangaa. Je, hawa wana mababa katika majumba yao? Je, hawa wana ndugu wa kiume wa kisawasawa katika majumba yao? Ibadallah, alghairatu alghaira, hii ni sifa ya mwanamume wa kisawasawa, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia vizuri, watu wamewacha sana jambo hili mpaka imekuwa uchafu wa enea, na baadhi ya wanaume waweza kuwa wajua, na wala hili lisitikise nyoyo zao, waliyadhu billah. Ibadallah, sherehe mbalimbali zafanyika katika mujtamaa, namna wanawake wanavyovaa, namna wanavyotembea katika mabarabara, wallahi utadhani hakuna wanaume katika majumba. Aina alghaira ibadallah? Ule wivu wa kisawasawa wa kiume uko wapi ibadallah?